Ndugu wadau wetu taasisi, wadau wetu wa Kambarage Vijana Choir, wanakwaya wa Kambarage Vijana Choir pamoja na waandishi wa habari, vyombo vya habari vilivyoko mahali hapa. Sisi Kambarage Vijana Choir tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ametusaidia tangu tulipoanza huduma yetu mwaka 1995 tukiwa watu 7 na leo tuko watu 70. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametusaidia kufanya huduma kwa nguvu. Huduma imekuwa ikiimarika kila siku, na Kambarage Vijana Choir imefanikiwa mpaka sasa kufanya huduma zake za kila wiki katika kanisa, lakini imeweza kufanya huduma zake katika mikutano ya Injili, matamasha, semina na kufanya mikutano ya Injili pia. Lakini pia Kambarage Vijana Choir tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa akitusaidia katika huduma yetu pindi tunapokwenda kufanya huduma katika maeneo tofauti tofauti nje ya Shinyanga na ndani ya Shinyanga, hususan mikoa ya Mwanza, Geita, Mara, Simiyu, Tabora, Dodoma na Dar es Salaam. Mungu ametusaidia sana kufanya huduma yetu kwa nguvu na kumtwalia mazao ya matunda, kuwaleta waumini kwake yeye. Katika Kambarage Vijana Choir tunamshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia tangu tulipoanza huduma yetu mwaka 1995 tukiwa watu 7 chini ya wamishonari wawili, Mama Haneka pamoja na Christine Coggins, ambapo tulikuwa tukijifunza nyimbo za Kiingereza, lakini leo tunamtumikia Mungu, bado hatujaacha kufanya hivyo. Kambarage Vijana Choir leo tumekuja kuwaeleza wadau wetu, taasisi, wadau wetu, waandishi wa habari kwamba tumezindua rasmi maandalizi ya ibada maalum ya mkesha ambayo itatarajiwa kufanyika mwezi wa 10 tarehe 16 siku ya Ijumaa katika viwanja vya kanisa la AICT Kambarage, kanisa kuu. Ibada maalum hii itafanyika maalum kwa ukubwa wake kuanzia majira ya jioni saa 10 mpaka saa 12 alfajiri siku ya Jumamosi tarehe 17. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tunakusudia kuwafikia watu wengi zaidi ya watu 3,000 katika siku hiyo katika kumwabudu Mungu. Na lengo la ibada hii ni kwanza ni kumshuhudia Yesu Kristo kwa watu wote. Lakini lengo la pili ni kuiombea nchi yetu amani na kuitakia amani nchi yetu. Tunaona iko haja ya kuenzi amani ambayo imeanzishwa na kuasisiwa na wakuu wetu wa nchi, mwasisi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameasisi taifa hili katika amani. Viongozi waliomfuatia wameliongoza taifa hili katika amani. Hata sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia analiongoza taifa hili, na sisi tunaona iko haja ya kuendelea kuliombea taifa hili kuwa na amani. Yako mataifa mengi ambayo yamechafuka, yamekosa amani, lakini sisi tunabaki katika jukumu la kuliombea taifa hili tukiwa tumepewa agizo na Mungu kuombea taifa hili. Kwa hivyo tunachukua wajibu huo kuliombea taifa, na tunapoliombea taifa kukaa katika amani, maana yake linafungua milango ya kazi kufanyika katika usalama, uwekezaji kufanyika katika usalama, lakini hali ya taifa kuwa shwari inaleta utulivu na amani na furaha katika mioyo ya Watanzania. Tunaposhindwa kuliombea taifa, tunabaki na deni ndani ya mioyo yetu kwa kushindwa kutimiza maandiko matakatifu yanayotuelekeza tuliombee taifa letu. Kwa hivyo tunaubeba huo wajibu mkubwa tupate kuliombea taifa letu, na niwaalike Watanzania wote katika ibada hiyo muhimu kuhudhuria, kubeba ushuhuda, maombi ya kuliombea taifa, kumwombea Mheshimiwa Rais, baraza lake la mawaziri, wabunge, serikali na viongozi wanaotuongoza, ili Mungu awape hekima, awape busara, awape nguvu, awape afya, waweze kulitumikia taifa hili vyema. Lengo la tatu, Kambarage Vijana Choir itafanya live recording ya nyimbo 15. Lakini jambo la nne, Kambarage Vijana Choir tutafanya matendo ya huruma. Kwa kuhusiana na matendo ya huruma yatakayofanyika, kwa sababu ratiba zitaanza kabla ya siku ya Ijumaa. Ndani ya siku hiyo, kabla ya siku ya Ijumaa, tutakwenda kuwaona kabla makundi maalum yenye uhitaji ndani ya manispaa yetu ya Shinyanga, hususani wazee, wafungwa pamoja na watoto wenye mahitaji maalum. Kanisa lina nafasi kubwa ya kukemea na kupinga vikali vitendo vya ukatili kwa watoto, kwa sababu sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapinga vikali, na kanisa haliko nyuma kutetea haki za watoto, kutetea haki za watoto katika familia, katika jamii. Wajibu wa kanisa ni kupinga vikali, ni kuwalea watoto katika misingi ya amani na furaha na upendo. Kila mtoto anatakiwa kupendwa, kila mtoto anatakiwa kuhudumiwa na kupata haki yake ya msingi. Hivyo kama Kambarage Vijana Choir ikishirikiana na kanisa inabeba wajibu huo wa kuliombea taifa, lakini kukemea vikali vitendo vya ukatili vinavyofanyika kwa watoto katika familia na katika jamii, ili kuwafanya watoto wetu katika nchi ya Tanzania kukaa kwa amani na furaha, wapate kufurahia nchi yao katika maisha yao waliopewa na Mungu. Lakini pia ibada hii tumeipa jina la Nimebeba Ushuhuda. Nimebeba Ushuhuda ndio itakuwa jina la ibada hii. Katika ibada hii pia tutakuwa na shughuli ambazo zitafanyika, ikiwa ni pamoja na ibada yenyewe ambayo itafanyika kwa ajili ya kumfanyia Mungu wetu. Lakini pia katika ibada hiyo kusifu na kuabudu kutakuwepo, lakini pia kufanya live recording ya nyimbo 15. Katika ibada hiyo tunategemea kuwa na watu zaidi ya 3,000 wakiwemo wanakwaya wa Kambarage Vijana Choir, Wakristo wa Kambarage pamoja na Wakristo wengine, lakini pia tutakuwa na wanafunzi wa vyuo vya kati hapa mjini Shinyanga, vyuo vinavyozunguka manispaa yetu ya Shinyanga. Tutakuwa na watu wote ambao watakuwa wamekaribishwa, kwaya waalikwa, lakini mtoa neno, tutakuwa na watoa neno wawili. Wa kwanza ni baba mchungaji, makamu askofu, Mchungaji Charles Petro Rugembe, lakini pia tutakuwa na mwalimu Samuel Mkumbo kutoka Dodoma. Lakini tutakuwa na kwaya ambazo zitakuwepo mahali hapo kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu, wadau wetu pamoja na washirika wetu katika huduma ya Injili. Nyimbo ambazo tutakwenda kuzirekodi katika ibada hiyo ni pamoja na Mimi na Yesu, Napata Vyote, Nimebeba Ushuhuda, Hatua kwa Hatua, Mungu wa Ishara, Sikujua, Bila Yesu, Sitachoka, na Ijulikane, na Tabiri Mema, Love, Ngao, Ni Yesu, Tumechaguliwa na Bwana, Moyo pamoja na Imbeni kwa Akili.
Katika ibada hii tunatamani sana kumfanyia Mungu wetu sifa na kumuinua yeye. Na katika kufanya hivyo tunatamani kugusa mioyo ya watu kwa kufanya matendo ya ukarimu, matendo ya huruma, kuwafikia watu wengi ambao ni wahitaji, lakini pia tupate nafasi ya kuiombea nchi yetu. Tunawakaribisha watu wote waweze kushiriki katika ibada hiyo. Lakini pia tutakuwa na bidhaa mbalimbali ili kuweka hamasa na kupamba ibada hiyo. Nimkaribishe msemaji wa pili aweze kueleza.
Kwa majina naitwa Ruben Emmanuel, ni mwenyekiti kamati ya media, lakini pia ni mwimbaji kwaya ya Kambarage Vijana Choir. Jambo la kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kutufanya kuwa wazima mpaka sasa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ibada ambayo tunaielekea. Ni mapenzi, ni neema, lakini pia ni kubarikiwa. Nimebeba Ushuhuda ni ibada ambayo itakuwa ina vipengele vingi, na ndani ya ibada hii itatusaidia pia kupata jamii mpya ambayo haimfahamu Mungu, lakini pia itamfahamu Mungu kupitia hii ibada. Kuelekea ibada hii ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi wa 10 kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 alfajiri, tunategemea kuwa na vitu ambavyo vitatia hamasa kwenye ibada hii, lakini pia vitasaidia kama kupamba au kuisherehesha hii ibada yetu. Na vitu ambavyo tunategemea kuwa navyo au product ambazo tunategemea kuwa nazo ni kofia ambazo zinakuwa zina identity au zimebeba ujumbe wa ibada yetu, lakini pia tunategemea kuwa na t-shirts ambazo ni kwa ajili ya watoto kuanzia miaka 5, 4, 6, yani kila umri utapata product ambayo itakuwa ina identity ya Nimebeba Ushuhuda. Lakini pia tutakuwa tuna t-shirts ambazo ni za mfumo huu za mikono mirefu, lakini pia zipo za mikono mifupi. Lakini pia tuna pullover kama hizi ambazo unazipata kwa namba zifuatazo: 06 27 26 57 21, lakini pia 07 52 26 57 21. Bei ya hizi product kwa t-shirt ya mikono mirefu kama hii inapatikana kwa shilingi 25,000. Kwa t-shirt ya mikono mifupi inapatikana kwa bei ya shilingi 15,000. Lakini kwa watoto hizi t-shirt zinapatikana kwa bei ya shilingi 10,000. Lakini kofia pia zinapatikana kwa bei ya shilingi 10,000. Lakini kwa mpenzi au mdau wa Kambarage Vijana Choir, ukihitaji product ya aina yoyote, kwa mfano una mapazia, una product yoyote ambayo unatamani hii Nimebeba Ushuhuda iwe miongoni mwa kumbukumbu kwenye maisha yako, tunaweza pia tukakuandalia hiyo product kwa kuplace order kwa hizi namba ambazo nimezitaja. Lakini pia kwa ambaye atahitaji kusupport huduma yetu anaweza akatupata, lakini pia anaweza akatuchangia kwa account number ya CRDB, lakini pia tunalipa namba ambapo kwa CRDB ni 01 33 58 39 13 800. Ukifanya transfer ya pesa itakuja AICT KVC Maendeleo. Lakini pia tunalipa namba ambayo ni ya Voda ni 58 13 00 16, na yenyewe vivyo hivyo ni lipa namba Kambarage Vijana Choir. Lakini pia kuelekea huduma hii watu wengi watahitaji kutufuatilia, na kwa ambao wako mbali wanaweza wakatupata kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, lakini pia wanaweza wakastream kupitia Audiomack, Spotify na akaunti zingine ambazo unaweza ukatupata, na tunapatikana kwa jina la Kambarage Vijana Choir. Kwa muumini au mpendwa ambaye yuko mbali anahitaji kupata hizi product, namba ambazo nimezitaja, unapiga simu, unaweka oda yako, unatumiwa. Lakini kwa walioko Shinyanga unapata free delivery kwa sababu ni mazingira ambayo tupo nayo na tuko karibu pia kuwahudumia.
Lakini pia kwa product zingine unaweza ukafika kanisani pale kanisa la AIC Kambarage ukapata product zote za KVC. Na kwa wale ambao wanatamani kupata angalau vionjo au wanatamani kupata zile nyimbo, video au haifahamu Vijana Kwaya walikuwa hawajawahi kuifahamu, wanaweza wakatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Zipo video clip, zipo picha, zipo audio, unaweza ukazistream na ukawa unaendelea kubarikiwa kupitia sisi. Lengo la ibada hii pia ni kufanya live recording ambayo hapo nyuma tulifanya album mbili ambazo mojawapo ni Kaa Ukijua, lakini pia ya pili ni Tuko Hapa. Kwa hiyo tukiachana na kurekodi studio, sasa hivi tunakuja kufanya live recording ambayo itafanyika hiyo siku ya tarehe 16 Oktoba. Kwa hiyo kila mmoja anakaribishwa, na ukiweza mpe pia taarifa ndugu, jamaa, marafiki, beba familia, mazingira yale ni rafiki, ulinzi utakuwepo, serikali yetu pia itatusaidia kuimarisha ulinzi, lakini pia afya zetu zitakuwa vizuri kulingana na mpangilio ambao tutakuwa tumeweka. Kwa hiyo nawakaribisha sana, lakini pia Mungu awabariki. Kambarage Vijana Kwaya, ulimwengu unasikiliza Injili.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mipango katika project hii. Sisi kama vijana kwaya, kama KVC, jukumu letu kubwa ni kuwaasa vijana. Yaani sisi kwa kauli mbiu yetu tunasema ni kuwalea vijana kiroho, kimwili, kiakili na kiuchumi. Kwa hivyo vijana wote tunawaelekeza, kwanza, jambo la kwanza ni kujiepusha na matendo mabaya ya madawa ya kulevya, ulevi wa kupindukia na anasa mbalimbali ambazo zinapoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hivyo vijana tunawaleta kwa Bwana, tunawaleta kwa Mungu, wamjue Kristo, waweze kumhubiri, waweze kumtumikia yeye. Lakini zaidi tunawaelekeza kwenye masuala ya kiuchumi, kujenga uchumi wa taifa letu. Kwa hivyo vijana wakawe wafanyakazi, wakawe wachapakazi, wajitume, wajasiriamali, waimarike zaidi, zaidi na zaidi, ili waweze kuwa msaada mkubwa sana kwa taifa letu. Tukiwa tunaendelea katika utambulisho wa huduma yetu tuliokuja kuizindua mahali hapa ya ibada yetu ya Nimebeba Ushuhuda. Haya yote tunapata nguvu kupitia wadau wetu. Hatutawasahau wadau wetu ambao wametuwezesha na tuko nao bega kwa bega katika kuhakikisha tunafanikisha haya, bila kuwasahau Chuo cha Sayansi ya Afya Kolandoto. Hawa ni wadau ambao wametushika mkono kwa sehemu kubwa kuhakikisha huduma hii inafanikiwa na watu wanaokolewa na inawafikia jamii yote. Sambamba nao kuna Jambo FM ambao na wao hawako nyuma kuwa pamoja nasi, wametushika mkono, wamesababisha haya yote na kuhakikisha kwamba huduma hii inafika kwa walengwa na injili inahubiriwa ulimwenguni kote. Sambamba nao ni pamoja na wadau wetu wakubwa ambao huwa tunashirikiana nao mara kwa mara ni Vicmac Hotel ambao wanapatikana maeneo ya Rubaga, mkoa wa Shinyanga, na hawa hawako nyuma katika huduma hii kuhakikisha wanaifikisha injili hii ulimwenguni kote, sambamba na kauli mbiu yetu ya ulimwengu unasikiliza injili. Kwa hivyo katika hao tunawatambua na tunapenda kubariki sana huduma zao wanazozifanya, kwa sababu katika hilo wameungana nasi kumkumbuka Mungu kwa ajili ya kuhakikisha ujumbe huu unafika. Zaidi ya yote tunaendelea kukaribisha taasisi mbalimbali, makampuni na wafanyabiashara, watu binafsi ambao wanaweza kuungana na sisi katika kuhakikisha huduma hii inafika kwa viwango ambavyo tumevikusudia. Tunawakaribisha sana na wasisite kuwasiliana nasi. Zaidi ya yote hatuwezi kuwasahau wadau wetu ambao huwa wanakuwa pamoja nasi bega kwa bega katika kuhakikisha shughuli zetu zinakwenda.
Sisi kama vijana hatuwezi kitu zaidi, tunategemea sana pia sadaka za wapendwa wetu ambao wanamtolea Mungu kwa kupitia huduma hii. Katika shughuli zetu hizi za Nimebeba Ushuhuda, kwa ibada hii ya Nimebeba Ushuhuda, sisi hatutasahau kila sadaka ambayo itatolewa na mdau yoyote. Sisi jukumu letu ni kuwaombea na kuhakikisha kwamba tunakuwa nao bega kwa bega na kupokea ushauri wa hapa na pale katika kuhakikisha tunaifikia jamii katika ibada yetu hii na huduma ambazo tumeziainisha ambazo tutarejesha kwa jamii moja kwa moja. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, karibuni sana, karibuni sana kushirikiana pamoja nasi.
Kwa majina naitwa Enoch Majige, ni mkurugenzi wa Vigmark Hotel Shinyanga Palubaga. Nami nichukue fursa hii kuwapongeza Kambarage Vijana Choir kwa hatua hii au kwa maamuzi haya ambayo mmeyachukua ya kumtangaza Mungu, ya kumtangaza Kristo Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu. Na pia nipende kuwahimiza vijana, makundi mbalimbali, hata wazee pia tunawakaribisha katika tukio letu hili la Nimebeba Ushuhuda. Karibuni sana, karibuni tumwabudu Mungu, karibuni tumsifu Mungu, tujifunze neno la Mungu. Nina imani kupitia huduma hii ya Nimebeba Ushuhuda tutatoka kweli na ushuhuda wa kweli. Asanteni sana.
Naitwa Mchungaji Mapambano Jacobo. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana hawa wameanza kazi yao. Lakini napenda kupongeza kwa kazi hii ambayo iko mbele yao ya ibada ya shukurani ya kazi ya wimbo wao Nimebeba Ushuhuda. Na ninaona katika ulimwengu wa roho kwamba kazi hii ni kubwa. Wamebeba ushuhuda wao wenyewe, lakini naiombea ibada hii na wimbo huu ukaende katika mataifa mengi, na hasa ubebe dhana au maudhui ya kile ambacho tunakiita kwa Tanzania yetu hii, Tanzania iliyobeba ushuhuda wa amani huko duniani. Na hili ndilo jambo kubwa la taifa letu, ya kwamba tunaombea amani. Amani ya taifa hii ambayo imeanzishwa na waasisi wa nchi yetu wa kubeba ushuhuda wa amani. Kwa hiyo kwa kazi hii ambayo iko mbele yetu tunapenda kuwapongeza vijana, lakini kuyaalika makundi ya vijana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa karibu bega kwa bega na vijana. Na vijana tunapowaona wanafanya kazi zao, maana yake ni nchi ambayo ina amani. Wana ibada ya mkesha, maana yake kuna amani, maana yake kuna ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunawapongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa amani na kuruhusu kazi za vijana kuweza kufanya kazi zao tena kwa amani na tena kwa ushindi mkubwa ambao vijana wameonesha. Na kwa hivyo nitumie fursa hii kuyakaribisha makundi yote ya vijana, vijana wa kike na wa kiume, siku hiyo mhudhurie, ili muweze pia kupata neno la Mungu ambalo ndio msingi wa maisha yetu. Maisha yetu ya kwenda mbinguni ni msingi unaoanzishwa na ibada hii ya amani. Kwa hiyo kwa kifupi nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza, lakini pia kuyakaribisha makundi yote ambayo yamealikwa, vijana kutoka madhehebu mengine, wasio wa Kristo, wa dini zote, tunawakaribisha katika ibada hiyo. Tutajifunza kama tulivyosema, maudhui yatakayokuwepo ni kujifunza malezi na makuzi ya vijana kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na kama walivyosema ya kwamba kutakuwa na bidhaa mbalimbali ambazo zitakuwa na manufaa pia kwa vijana. Nitumie fursa hii kuwabariki vijana kwa kazi kubwa na maandalizi walioyafanya, lakini na kualika. Baada ya kusema hayo, nawatakia baraka za Bwana. Mungu awabariki sana sana sana.
Nimebeba ushuhuda, nimebeba ushuhuda aliyoyafanya Bwana, nimebeba ushuhuda.